بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الثناء والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Tasa chimo karka chiwo cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Leo shitakanza babu الرضاع. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحرم المصة والمصتان. أخرجه مسلم. وعنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظرن من إخوانكن فإنما الرضاعة من المجاعة. متفق عليه. وعنها قالت: جاءت سهلة بنت سهيل فقالت: يا رسول الله، إن سالما مولى أبي حذيفة معنا في بيتنا وقد بلغ ما يبلغ الرجال. قال: أرضعيه تحرمي عليه. رواه مسلم.
Tasa chimo karka yani kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Leo shtakhtala babu الرضاعة. الرضاعة ni masdar, أرضع يرضع رضاعة, yani hiyo maana الرضاعة. Ama shar'an ni muntu kwaye nakhsonda yani iziwa muntu mo aqali ya miaka 2, na iyo iziwa iyo sababuye yani omuke oyo kwaye zazile, yani omuke oyo kwaye zazile sababu ya iziwa iyo. Tena omana o kuna iziwa kwaye kuna ka iweleni au nahwuhu, yani ambo kwaye hata iyo iziwa chiwele chiwayo fanyiza jubna kana farmajo jile au kwaye kamilila tila yani shtupani nele, iyo yonte hadoa radaa, iyo hadoa radaa. Isa tena خلاف ابن حزم. Ibn Hazm yani wahada iyo radaa fakat lazima mana oyo kwaye nakhsonda iziwa ka iweleni fakat. Ama chiwayo ikukotele fanyiza jubna ambo ikukotela ka umaketela mai nele o mana o ambo kamilila tila karka itupa nele, iyo hadowi ridaa Ibn al-Hazm wahada jisiyo. Lakini al-asl yani huwayo ni radaa sahiha, huwa ni radaa. Tena al-asl iyo radaa ithibitile karka Qur'ani na karka sunna na karka ijma'i. Mujitu hade ummahatukum allati arda'nakum, na karka ahadithi sashtakichila ahadithi ningi na kadhalika al-ijma' al-fuqaha. Lakini ahlul fuqaha, ahlul ilmi wakirihile kwaye omana kumamusa muke kafiri ambo fajiri ambo fasiki ambo muke idabali ambo nayo maradhi hudibo wana, iyo yonte wakirihile ahlul ilmi kasani hadile anna tibaa, iyo tibaa ya muke oyo huwayo indirka mana oyo. Iyo asli yani anna alwilada yani asli o muke zaziro kwaye kwa mamusa wanawe. Mujitu hade walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilain, yani maana o mama kwaye nampa iwele manawe miaka 2 kamili. Na iyo kasani hada iyo yani ni wajibu ka mama yani kwaye nakfanya jisiyo. Mujitu hade ala almawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhun bilma'ruf. Yani isa tena sio chintu ikhtiyari, bal iyo labudda kwaye o mama nakfanya jisiyo. Tena chiwawo hata o mubli mlasile mama oyo, yani fa in arada fisalan mujitu hade an taradin minhuma wa tashawur, yani kwao katikao kwa chintu kwa radhi karka iyo na mashura, yani mujitu hade wa'tamiru bainakum bilma'ruf. Illa tena chiwayo iwele dibu o mama ndana qadira kwaye kumamusa mana oyo, mujitu hade kaumake Yani wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, hapo tena chwao iku usri na dibu, hapo tena kuwaye kumereloa mana oyo muke mingine kumamusa. Iyo ridha'atul um, o mama kumamusa manawe ni ibada. Kasani hada ni Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye faramilo hade walwalidatu yurdi'na auladahunna, na ayi chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala faramilo huwa ni ibada iyo. Kullu shay'in amarahu Allahu bihi fahuwa ibada, ni ibada. Na iwe kwa mama kwaye mamusa manawe ni ibada, nakhtala ajri nakhtalo ni kana mutu na maabudu Mujitu nakhsallo nakhfungo lamna iyo. Tena irdha'u al-um yani fihi yani daf'un lidharura, yani nikana dharura o maana o qadir kuisha bila o mama oyo kumamusa, nanko ni haja min babi al-ihsan wal ma'muru bihi, ni ihsani o mama o nafanyo manawe na mamuso, nako ni sababu ushikamano baina mana oyo na baina mana oyo na mamaye, arrabut baina al-um wa tifliha huwa ni katika hiyo. Kasani hata ni katika masalih ad-din, yani nako ni katika masalih ya dini o mama oyo kumamusa manawe, na kadhalika hata isa masalih siha tibbiya, hata kakisa au madoktori hada iziwa ya mama ni afdali ya iziwa iyo ya mana hulilowa, yani ile yani kasani hata Mujitu unzile iziwa iyo ya maadamu ya o mama oyo khasa ndamana oyo lihadha tifl, hata yani dedemuye yani na hararaye kwao, yani suo bardi zaidi na suo imulo zaidi, yonte icho ni munasib litifli au yani ni khasa chintu ifanyiza ndamana oyo khasa. Hiyo ni hikma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nankuni katika masalihi sababun lil'atf almurdi'a, kwaye o mama o na atifa, kadhalika wapatikene upendo baina yani mapendo mana oyo na mama oyo, yani duna ghairihi. Isa omana mathalan chwayo meshele mahala tamunai namfakatila mamaye nini ile so jabu hizo zonte umamuso iyo ya mama o mamusizo mana oyo. Nanko iyo ridhaa huwa ithubitile mahramia fi radhaa, waye ni mahramu yake khalas. Omana chwaye amusiza iwele wa muke oyo ni mahramuye. Tena masailu ya ahkam almutarattiba ala radhaa ziko masaila nyingi. Awalan tahrimu nikah min arradhaa, yani chwaitushile hapo omana oyo yani mamusiza, yani muke o mamusize mana oyo huwa ni haramu kumlola muke oyo nawe mamaye ambo nawe omuke mamusizo mana oyo. Na kadhalika aidan thubutu almahramia, huwa ni mahramuye yani mana oyo. Na kadhalika jawazu alkhulwa, kwaye watu walwao tukanta mahala hujuza. Na kadhalika aidan jawazu an-nadhar ilayha, kumnangala muke oyo o mana oyo hujuza, hizo zote hujuza. Isa tena shuruti thubuti ahkamu radhaa, nini shuruti ithubitisho ahkamu ya radhaa? Awalan yakunu laban al-adami, iyo iziwa iyo kuwa iziwa ya maadamu ama iziwa ya hayawani haiwi radhaa, iziwa ya hayawani haiwi radhaa, labuda kwayo iziwa iyo ni iziwa ya maadamu. Na kunako yani sharti ya pili yakunu khamsa radhaati fa akthar, yani ni khamsa mara tano kwaye mamusize mana oyo. Tena baadhi ahli ilm hadi shabi au lam yashba, na ikute ambo sikute hiyo ni katika yani baadhi ahli ilm. Kadhalika baadhi ahli ilm hadi yani thalatha radhaat muharrama, yani kama mara tatu chwaye mamusize mana o huwa ni haramu kubaye na mnola mke o hiyo, lakini mukhilafu baina ahli ilmi takichila ahadithi lamna hizo. Na kadhalika aidan kuwa hiyo shuruti zingine yakunu radhaatu fi alhawlain walau ba'da alfitam, kuwa hiyo radhaa yani tasa miaka miwili kukoma omana oyo walau ba'da alfitam, hata chwaye mathala omana tinzia iwele Yani ye makaba omo tinzila iwele kaumake ile muke mamusize, lakini tasa takuma miaka 2 huwayo yani ithibitile radhaa. Yani بعض أهل العلم hade يرضعن حولين قيل قبل فطام يحرم. Chiwayo ni tasa kuwaye tindowa iwele huwa ni haramu. Ama بعد الفطام, chiwaye tinzila iwele omana o naye takuma miaka 2, لا يحرم الرضاعة, radhaa haiwi haramu. Iyo nao baadhi ahli ilmi hadilo. Isa tena أن يصل اللبن إلى جوف من حلقه, yani kakwayo iyo iziwa iyo koma, yani kiingila kamimba ya mana oyo naye nakutalo iziwa kakanani kake, yani na kakanani kake. Tena hadejisiyo baadhi ahli ilm, yani لا تحرم الحقن. الحقن yani chiwaye tilla karka feleba mathala omana iyo iziwa nele ambo, yani tilla karka ije chiwaye nele iyo haidoi kwa mana oyo fanyize radhaa. Iyo tena على المذهب, مع أنه au madhhab الحقن iyo huifattiru saim, yani muntu chiwaye nafunga chiwaye tete faleba huwaye mfuturishize, lakini chiwaye omana o nele yani tanakudhi yimo hapo, lakini maana الصحيح, lakini omana hata shitulwa falebani china iziwa iyo huwayo yani hado mana oyo ni mamusize muke oyo. Inakonzana nanko apa yani shuruti zingine hade يكون اللبن ثائب عن الحمل, yani iyo iziwa iyo huwa yile kwa muke oyo wanao mimba zazile, yani ثائب على. Ama muke chwaye ni bikra, chwaye na iziwa chwaye mamusize mana huwa iyo maana oyo haiwe haramu, yani لا يثبت الحكم. Iyo tena ni madhhabu الحنابلة, لكن الصحيح يثبت الحكم. قيل أنه محرم لعموم، yani hata inawe omuke ni bikra na iziwa huwa ni haramu. Kasana da mujuta de أمهاتكم اللاتي أرضعنكم, naye uyu yani mpele iziwa. طيب هل يشترط أن يكون يعني مباحا يعني على المذهب؟ Yani mathala omuke khasbowa chambilwa mpe mana u iziwa khasbila, yani sio kawaye ni radhi, hata chwaye khasbila yani لا يشترط, hata chwaye ukriha yani almar'a huwa ni mamaye karadhaa. Isa tena انتشار أحكام الرضاعة, yani أولا omuke oyo mamusizo mana oyo صاحب اللبن المرضعة في أصوله, yani asliye muke oyo, yani mamaye, mzazilo mamaye mingine wonte, dadaye, wantu wengine wonte wa maana oyo ayo mamusizo ni haramu kuwalola. Wa hawashihi mathalan omuke oyo mune, yani omuke oyo yaye, omuke oyo yani wonte wishikamanano naye, inawe mune inawe yaye zonte au nayo ni haramu. Na kadhalika aidan furu'ihi, wanashkewe na wanashke watamzalo wanashkewe wonte takwayo ni haramu maana oyo kwaye na kuwalola, yani kwaye na kuwalola. Ama tiflu, ama omana o nelo iziwa في أصوله فقط, wanawe فقط. Ama munaze yani khajaze hujuza kumlola manashke oyo, ye mwana oyo فقط na wana waye takuwazalo haijuzi kuwaye kumnola manashke oyo, na kadhalika manashke oyo yayaze na manashke oyo wanashkewe hawakadiri kwaye na kuwalola. Tena الرضاعة niniyo tena الرضاعة hadi أن يلتقم الثدي, yani أن يلتقم الثدي, kuwaye omana shishile iwele iyo tete. Tena chiwaye tete amile iwele iyo kanumake lasile iwele kwaye اختيارا أو اضطرارا. اختيارا jisai ikusile lasile, ama اضطرارا imile shkololo tambe nakololo omana lasile اضطرارا. Iyo على المذهب. Yani قيل بعض العلم أن يلتقم الثدي يترك اختيارا, lazima kuwaye lasile ye ikusilo, ya lazima kuwaye lasile ye ikusilo, lasile iwele ye ikusilo. وقيل إذا انفصلت عن أختها, yani chiwaye mathalan jisa hadiro yani amile kanumake lasile, kanumake nanko tete mara kapile amile lasile, yani jisa Mtume صلى الله عليه وسلم hadiyo إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل أكلة فيحمد الله عليها, yani mara moja jile Mahtishe mujitu. Wa kadhalika aidan arrad'a nayo ni namna hiyo, aklatan yani wa rad'atan, yani hiyo ndio yani hadilo baadhi ahli ilm. Na hiyo tena madhhabu ya Imam Shafi'i na riwaya ya Imam Ahmad na kadhalika ikhtarahu As-Sa'di wa Ibn Uthaymeen wa Ibn al-Qayyim, na ndio ahwat, hiyo ndio sahiha yani na ihtiyati sana, hada ndio wafiqilo hukmu ya shar'a. Ama الرضعة بمعنى مصة yani hiyo ni qawli dhaif, yani jisa hadithi hii, hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadika kwa mtume hadile la tuharrimu massata wala massatain, yani kusonda moi ambo kusonda mara mbili, la yathbutu fihi radaa, yani la yathbutu fihi tahrim almaqsud hapa, yani haithibiti kakwayo ni haramu chiwayo omana amile mara moja ambo mara mbili. Isa tena hadithi hizi mufaida, awalan arrada'atu lahu atharun fi at-tahrim. Iyo radaa yani omana o kama iziwa iwele iyo nayo athari kakwayo kwa ni haramu, yani kwaye kwa haramu muke oyo kwaye namnola. Na khuzana kwa hapa ma duna thalatha la tuharrimu min ar-radaa, yani aqalli ya tatu haiwi haramu katika radaa. Yani kasana hadi hiyo tatu imo khilafu baina ahli ilm hapa tena hadi massa au massatain, yani mara moja au mara mbili. Ama dhahiria hadi anna ar-rada'ata muharrimu thalatha, yani madhhabu ya dhahiri wa hadi kwa mara tatu o maana chama iwele wao ni haramu, wama zada tatu takanzo na chintu takuzidon tatu. Lakini hadha mafhum, hiyo mafhumi katika hiyo yani hadithi hii isa hadithi Sahih Muslim almassa walmassatain, yani maana baadhi ya hapo tatu huwa ni haramu, yani mafhumi isa yao dalili yao ni hadithi hiyo au adhahiria. Lakini hii hadithi hii ni mafhum, ni fahamu jisio, lakini kad arada almantuq, yuko mantuqi hadithi nyingine hadilo lazima kuwa radhaa mara tano. Isa tena yuqaddamu almantuq ala almafhum, hiyo ndio sahiha. Wa anha aidan hadithu mama yetu Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile unzurna yani min akhawatikin, yani maana unzurna yani langalisa sura, taamalna wa tafakkarna, yani fikirani jisa sura, yani min ikhwanikunna min arradaa. Hadithi hii baadhi ulama hadi ina sababu kakwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kake nyumbani mene muntu kalento na mukewe Sauda bin Zam'a, tena yawe tena kalente naye adi ni kana muntu kanto na mahramuye. Kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam muzize mbe huyu nani hadire, huyu ni muna karadhaa, huyu ni muna karadhaa hadiro mambe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam tena hadire hapa unzur na yani anganisa sura min ikhwanikunna, yani munazinu, yani umbujazinu, fa innama ar-radha'atu, yani iyo radhaa kakhsani sababu yani hadha hasr maana khuli yani khalu al-ma'ida kakwayo mimba ni yani tayimo chintu o maana shishilandala, yani maana fa innama radha'atu min al-majaa, o maana matai shishilandala, yani matai ne ziwa hiyo ndio huo radhaa hiyo tena ndio radhaa, yani ma adhhaba al-ju' yani undala hiyo ibabaishizo, yani maana chiwaye omana nele ziwa takwa ikusire hapo wanayondala ndala ivushire, hiyo ndio hadwa الرضاعة متفق عليه، yani ليس قاعدة Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena hadithi hizi faida, awalan bayanu shiddati ghirati nabii sallallahu alaihi wasallam min maharimihi, jisaye Mtume sallallahu alaihi wasallam shukwa ghira na wakewe mataye weno ba jauzize ate mtu ile kama halampi nini wemleso nyumbani. Na kwanza na kwamba yambaghi lirrajul an yas'ala ahla baitihi man yukhalituhu, yani o mubli husulwaye na kuza yani ahliye numbaye mukewe na wanawe chwawo dagamane na wantu au ni nani waye na kuza. Na kwanza na hapa hadithi wujubu tathabbut min ar-radha'a min haythu az-zaman wal adad, ni wajibu mtu kwaye na kuthibitisha ayo radhaa min haythu zaman, wakati ya omana oyo neliziwa ni wakati gani, waliko miaka miwili, na kadhalika aidha al-adad, adadi kamu nero kamuke oyo ni tano ambo ni aqal, kwaye na kutathibitisha jabu hizo. Na kwanza nanko hapa anna radha'atu muharrama ma hasala bihi saddu al-ju'u min at-tifl, Iyo ridhaa iyo fanyo haramu ni chintu ipatikeno o maana waliko chishilandala nelo ikusilo, iyo ndiyo radhaa wadoa. Na kwanza nanko hapa qubuli qawli almar'a fima shahidat akhuha min arradhaa, kukabilowa kauli ya muke chiwaye lazile mashahidi hadi uyu ni muna karka radhaa jisa isa mama yitu Sauda hadiro ni muna karka radhaa. Na kwanza nanko hadithi hii dalilun anna arradhaata alkabira la yathbutu bihi alhurma, yani chiwaye muntu mzima pela iwele haithibitisha kwa iyo huwa ni tahrimu, huwa ni haramu. Isa tena wa anha aidan hadithi hiyo, yani hadithi mama yetu Aisha qalat hadi jaat Sahla binti Suhail, ay Sahla binti Suhail, yani imile Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani faqalat mambe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, e Mtume mujitu, inna Saliman, yani Saliman maula Abi Hudhaifa, Saliman waliko maula waliko ni mtana ka Abu Hudhaifa, yani tabanna bihi, yani Saliman yani ndiye fanyize tabanni, yani enzere fanyize tabanni muntu oyo waliko, yani o Salim o waliko tabanni ka Abu Hudhaifa, kana abdan farisiyan, waliko mtana yani na kabila waliko min jihati Faris, yani kabla tahrim tabanni, tasayo kufanywa haramu iyo tabanni iyo hapo waliko waliko haramu waliko kujuza kufanywa tabanni kenda kwa dhamana umba kan dimini mzaziro, iyo ndio tabanni au maana oyo kutala inayo yani kana ndiwe wawaye iyo hadoa ndio atabanni wakati hiyo waliko yani ujuza wakati hiyo waliko yani fi waqad balagha ma yablughu ar-rijal, wale mtu mzima isa wele mtu mzima yani wale mujana yani maana sio wele. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam yani hadi yani naye uko nyumbani kitu maana fi baitina waqad balagha ma yablughu ar-rijal, yani uko nyumbani uko nasi naye wele mtu mzima. Iko riwaya nyingine hadire fi nafsi Abu Hudhaifa shay, yani Abu Hudhaifa nafsi yani kana yani mtu so barabara matayo maana o lamna hiyo. Qala Mtume mwambie ardhiihi, yani mamuse, tahrumi alayhi, ye takuwa haramu iluke takuwa nikana maanawe nawe na takuwa nikana maana. Rawahu Muslim. Isa tena hadithi hii na kwanzani awalan hirthu sahaba ala alilm, au masahaba jisawu dadalatu kufahama iyo dini iyo ala alilmi, yani kubarata ilmu isa muke ile min mtuala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanzani na kwa hadithi anna sautu almar'a laysat bi'awra, sautu ya muke su aura kasani hada muke uyu nakhkoda na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanzani na kwa hadithi yanbaghi lilmustafti an yadhkura jami'u ma yataallaqu bilqadiyya min al-awsaf hatta yutasawwar, yani o muntu naktulubu fatwa kusulwani lazima kudhukura iyo masala iyo nzimaye jisa o sheikh oyo fahama hata kutomola fatwa. Haijuzi kwa wana kudhukura jawabu na ibnu qalali jisa sheikh jisa fahama kutomola fatwa khalta. Na kwanza nanko hapa at-takniya bi shay'in min lawazimihi, at-takniya yani kuhada chintu kufahamisho fahamo, yani sio dharuri kwa wana kuhada chintu isa hade yablugh mablagha, yani mtu huyu wala mtu mzima, yani maana ni maana yani hutamano wake, yani maana jisio yani maana. Na kwanza nanko hapa yani istadalla bihadha alhadith yani ridha'u alkabir mu'athir takwayo, yani muntu mzima chwaye pela iwele wayo huwa muathir, yani huwa ma mtu o maana muke oyo ni mamaye. Hiyo tena ala almadhhab, madhhabu Aisha ni jisio madhhabu ya Aisha na baadhi tabi'ina na kadhalika Ibn Hazm. Hata isa hata chwaye pele mtu mzima iwele huwa ni kana maanao madhhabu ya mama yetu Aisha na kadhalika baadhi ya tabi'ina na kadhalika Ibn Hazm. Yani tena dalili yao wa ummahatukum allati arda'nakum, e mama yinu awaje kimpelo yani kina musizo iwele toka tena ni mtu mkulu ambaye ni mtu chahaba. Yani qila anna ar-radha'ata al-kabir la yahrum, yani radha'a al-kabir haiwi haramu, yani adaraja sio hiyo. Tena ni madhhabu al-jumhur min as-sahaba wat-tabi'in, istadallu biqawlihi ta'ala wal-walidatu yurdi'na hawlayn kamilayn, yani radha'atu al-kabir yani yahrum, huwa ni haramu wa ijuzi. Hiyo ni madhhabu ya jamhuri na sahaba na tabi'in. Dalili yao mujitu hadi walwalidatu yurdi'na hawlayn kamilayn, yani o muke Huwa nampa iwele maana haulaini, miaka 2 kamileni, yani chiwaye miaka 2 lasile huwa muntu mzima, haijuzi tena kuwaye nakupoa iwele. Na kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi shpisilo hade innama radha'atu min almajaa, yani iyo kamusowa maana ni maana kwaye kwa ndala, wa muntu mzima haivuki ndala chiwaye hata nele iwele nzima ilelo, yani ndala haivuki. Na kwanza nanko hapa hadithi yani la yahrumu min arradha'ati illa ma fataka al-am'a'u wa kana qabla al-fitam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi haiwi haramu katika iyo amuso hamusowa maana iradhaa illa ma fataka al-am'a'u. Fataka yani maana iyo chembe chamu, yani iziwilo maana ambo yani itinzo chembe chamu qabla al-fitam, tasa o maana tindoa iwele kama sasa ndo. Ama al-aya yani yao fanyizo dalili hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuru ummahatukum allati arda'nakum wa lam yaqul an-nisa, yani tuko hada hiyo aya an-nisa allati arda'nakum, hadil ummahat yani mama yinu, yani hiyo aya hii yani muqayyad bil hadith, yani aya hii iqayyid laka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani qila hiyo hadithi Salim mansukh, hiyo hadithi ya Salim inasikhila, lakini fihi nadhar, hiyo yani takuna sikuwa sahihi, takuna sikuwa. Qila annahu khasun bisalim, ihadila hiyo hadithi ni khasa ya Salimu tu bas, maadama ye pela khasa fatwa ni khasa hiyo, yani kwaye kamusoa ye muntu mzima. Lakini hiyo khususiyatul ain katika dini tayiko dini shar'a yitu, yani tuawe ngalile nusus ya sharia zonte kakuwashikizwa aya khasa nda muntu moyitu ambo hukmu ya shar'i nda muntu moyitu khasa, dini nzima tayiko dini nzima hiyo aya. Ayi chintu takishikwa katika dini ni ama ya jamii wantu wonte, tuawe na kufanya khasa utajwa dalili kasana tayiko katika sharia hadwa khasa i fatwa i ambo dalili inda muntu fulani tu tayiko katika sharia lamna hiyo. وقيل يعني بعض أهل العلم السالم خصوصية وصف وحال، يعني خصوصية وصف وحال، يعني خصوصية وصف وحال معناه muntu uyu fanyiza tabanni isa haliye ni lamna hiyo wasfuye, maadama yifanyiza tabanni hujuza kwaye nakhpoa yani iwele chiwaye yuko lamna hiyo, idha wujida halun tashbahu alhal yajuzu. Hiyo kauli Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim na kadhalika Imam Shawkani wa San'ani ndio sahiha, hiyo ndio sahiha. Idhan ayi muntu mzima hujuza kupoa iwele, lakini chiwayo haliye ni kana hali ya Salim atabanni. Isa tena chiwasi chilangalile katika sharia khadiro kupatikana jawabu lamna hiyo kasani hada hiyo atabanni ni haramu, haijuzi isa katika dini yetu tabanni. Isa tena maanaye haipatikani muntu kwaye nampa iwele muntu mzima, haipatikani katika sharia isa. Lakini kawayo hujuza tabanni sura kwa hujuza kwaye muntu mzima chiwa kupoa iwele tena, wa in kana yani hiyo ndio yani sahiha. La yumkin alhusul anna tabani qad hurim, hiyo tabanni iwele haramu, la yujadu ahadan yukhassu bihukmi shar'i fi alislam duna ghairihi. Hiyo ndio sahiha, hiyo qaida hiyo haitasawari kupatikana katika sharia kwa kuwa muntu na yo hukumu khasa kwa kuwa ndake haipatikani. Isa maanaye tena iyo haijuzi muntu mzima kwaye nakupoa iwele kasani hada iyo khasa iwaliko hapo ni tabanni, maadama tayiko tabanni isa haitasawari kwaye kupatikana jawabu kana iyo, lakini sio khasa ya Salimu iyo hukumu iyo ya shar'i. Naam.
وعنها أن أفلح أخا أبي القعيس جاء يستأذن عليها بعد الحجاب، قالت: فأبيت أن آذن له، فلما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرته بالذي صنعت، فأمرني أن آذن له علي وقال: إنه عمك. متفق عليه. وعنها قالت: كان فيما أنزل من القرآن 10 رضاعات معلومات يحرمن، ثم نسخن بخمس معلومات، فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي فيما يقرأ من القرآن. رواه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أريد على ابنته حمزة، فقال: إنها لا تحل لي، إنها ابنة أخي من الرضاعة.
ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. متفق عليه. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتق الأمعاء وكان قبل الفطام. رواه الترمذي وصححه هو والحاكم.